Kuvishe viatu vya kocha Fadlu Davids wa Simba kidogo, nikutoe kwa Dulla nikupeleke kwa Fadlu Davids. Kumekuwa kuna washambuliaji pale ambao wanaanza, Leonel Ateba Mbida, lakini pia kuna Stephane Desse Mukwala ambaye tumeshuhudia mechi iliyopita ameweza kufunga bao la tatu la Simba. We kama ungevaa viatu vya kocha Fadlu Davids, mshambuliaji wa kuanza naye katika huu mchezo hatari anapaswa kuwa nani kwa upande wako, kama ni Leonel Ateba Mbida ama kuanza na Stephane Desse Mukwala?
Unajua mimi kama Fadlu, na naamini hata Fadlu mwenyewe atakuwa ana wazo kama la kwangu, ni kwenda na Leonel Ateba. Unajua watu wanataka Leonel Ateba afunge. Unajua wapo sahihi. Lakini timu siku hizi zina operate na zile pattern pamoja na structure, lakini kitu gani ambacho mshambuliaji anakiofa kwenye ile attacking play ya timu yake? Kitu ambacho nakiona kwa sababu Simba system yake ina operate zaidi kutengeneza mashambulizi kupitia eneo la katikati. Maana yake lazima uwe na mshambuliaji ambaye ana hold up play nzuri. Nimerudia sana, hold up play nzuri. Unaweza ukampa mpira akiwa kwenye pressure, akaucontrol, akakaa nao, viungo washambuliaji wakasogea, akajaribu kulink nao, kucheza nao na kuwatengeneza mazingira mazuri ya wao kuperform vizuri. Umeelewa? Kuna mshambuliaji mwingine anaweza akawa anafunga, lakini ile attacking play haimprove, yani haimprove ile attacking play ya timu nzima, bali yeye kama yeye anafunga. Ndio kitu ambacho anakionyesha Steven Mukwala. Lakini Ateba afunge asifunge, kuna kitu fulani anakiongeza akiwa kwenye eneo la ushambuliaji kuliko Steven Mukwala, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kuelewana kwanza na wale wachezaji. Unajua huyu jamaa ana kama viashiria vya ku play make. Alivyokuwa kule USM Alger aliweza kutoa assist 8. Hizi assist 8 zikamfanya yeye kuwa mchezaji mwenye assist nyingi zaidi kwenye Ligue 1. Kwa hiyo tafsiri ya haraka haraka ni kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuconnect ile safu yake ya ushambuliaji, yeye akiwa kama mshambuliaji mkuu, lakini yeye akaiconnect safu yake ya ushambuliaji kupitia kwa viungo washambuliaji wake pamoja na mafullbacks wake. Kwa hiyo ina maana tayari hiyo. Lakini advantage ya pili ni kwamba tayari wachezaji wengine washamsoma. Kwa mfano huyo Shomari Kapombe ameshasoma movement za Ateba, anaelewa vizuri Ateba ana characters gani, na yeye leo na huyu Shomari Kapombe naye anaelewa jinsi gani anatakiwa aweze kumchezesha huyu Leonel Ateba. Hicho ni kitu kikubwa. Sasa unavyoenda kupanga mchezaji ambaye hajacheza michezo mingi sio mbaya, lakini tunarudi kule kule kwamba inaweza ikapelekea mabadiliko mengi ya kiuchezaji kwenye eneo la ushambuliaji ambalo linaweza likakukosti baadaye. Na jambo la tatu, mind you, katika mabao mawili ambao Azam walifungwa katika mzunguko wa kwanza, moja lilifungwa na Leonel Ateba. Tena lilikuwa ni bao fulani la kiufundi kwa sababu aliweza kureceive mpira akiwa kwenye pressure, akafanikiwa kuwabeat wale ma defenders wa Azam FC, akauseti kwa gula kushoto, akastrike, ikawa goli. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye sio kwamba ni hawezi kutengeneza hatari, hapana. Kama itatokea utamchukulia kama unavyotaka kumchukulia, anaweza akakuadhibu. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi, Ateba pale ataanza.
Debora Fernandes Mavambo pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Kuna wakati tunamuona kocha Fadlu Davids anaamua kuwatumia wote, lakini kuna wakati tunaona anaanza na mmoja wao. Sana sana sasa hivi Fabrice Luamba Ngoma tunamuona anapata nafasi zaidi ya Debora Fernandes Mavambo. Chaguo lako sahihi kwenye huu mchezo ni kuanza na wote ama ni nani atangulie kati ya Fabrice Luamba Ngoma ama Debora Fernandes Mavambo?
Mimi kwenye huu mchezo naenda na Fabrice Ngoma. Na sababu ya kwenda na Fabrice Ngoma nafikiri inajulikana. Unapokuwa na timu yako, umeelewa, starting 11 yako ambayo inakupa ushindi kwenye michezo ambayo unacheza. Unapoingia kwenye mchezo mkubwa usibadilishe badilishe, inaweza ikakufanya ukashindwa kupata ushindi. Umeelewa? Kwa sababu eneo la kiungo ndio eneo ambalo lina connect maeneo mawili ya timu, eneo la ulinzi pamoja na eneo la ushambuliaji. Sasa ile eneo ambalo lina connect maeneo haya mawili ukienda ukalichange tena, itakuwa changamoto, sababu sawa Debora mwanzoni alikuwa anapata nafasi, lakini toka imefanywa comeback ya Fabrice Ngoma na kuperform, amekuwa akicheza yeye kuliko Debora Fernandes. Kwa hivyo kama atatumika kama substitute sawa, lakini kwa kusema aanze kwenye kikosi hapana, kwa sababu sio kwamba tu Fabrice Ngoma anacheza kwa bahati mbaya. Watu wabidi waelewe Fabrice Ngoma anacheza kwa sababu ana perform, anafanya zile basics ambazo kiungo yoyote anatakiwa azifanye akiwa kwenye dimba, anapiga pasi ambazo zinafungua mashambulizi, umeelewa?
Anafanya majukumu mazuri kwenye set play, maana yake mipira ya kona amekuwa akiwin anafunga. Nafikiri unakumbuka bao alilofunga dhidi ya Kagera Sugar, akaonyesha hivi tunafunga tano, mechi ikaisha tano na nini. Lakini mbali na hivyo, ana ile leadership quality, anaweza kuwaongoza wenzie, umeelewa? Anaweza kusoma mchezo na kuwaelekeza wenzie makosa ambao wanaweza wakawa wanayafanya pasipo wao kujua. Ile leadership, jinsi gani anaweza akawatuliza wenzie kwenye pressure na vitu kama hivyo, vitu ambavyo Debra hawezi kuviofa kwa muda huo. Na ndio maana kuna baadhi ya mechi amekuwa akicaptain Simba, si ndio? Kwa hiyo mchezaji kama huyu kumweka nje katika mchezo mkubwa kama wa Azam FC Mzizima Dabi, itakuwa ni kuukosea mpira. Ya, anatakiwa acheze na partnership wake ataendelea kubaki Yusuf Kagoma. Umeelewa? Kwa sababu amekuwa akifanya kazi ambayo inamfanya hata huyu Fabrice Ngoma kucheza akiwa kwenye yani kwenye ule ubora wake na akiwa relaxed, kwa sababu anaamini nyuma yangu kuna shield ambayo inazuia mashambulizi kuweza kufika kwenye safu yangu ya ulinzi. Kwa hivyo hii partnership ya Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma naiona na sitegemei kuona mabadiliko yote ya kikosi, labda nijibu tu kwa ujumla, sitegemei kuona. Naona tu kwamba safu ya ushambuliaji itaundwa na Leonel Ateba, atakuwepo Jean Charles Ahoua, atakuwepo Elie Mpanzu. Kama Kibu atakuwa fit atacheza, kama hayupo fit atacheza Chasambi. Chini yake atakuwepo huyo Fabrice Ngoma, atakuwepo na Yusuf Kagoma. Alafu kwenye safu ya ulinzi atakuwepo Shomari Kapombe, atakuwepo Mohamed Hussein, atakuwepo Abdulrazak Hamza, atakuwepo Che Malone na goalkeeper atakuwepo Pinpin Camara. Hichi kikosi kinaanza. Kama hakijaanza hichi, njoo ni dai 100,000.
Nitakutafuta. Tulifunge kwa hivi, umezungumza mwanzo kabisa kwamba mchezo huu unaenda kuamua mbio za ubingwa kwa upande wa Simba, huku kuna watu wengine wanaamini kwamba mchezo wa Machi 8 dabi ya Simba na Yanga ndio unaenda kuamua kwamba mbio za ubingwa zitaenda upande wa nani. Kwa nini wewe unaamini kwamba mchezo huu wa Azam FC pamoja na Simba unaenda kuamua mbio za ubingwa?
Unajua mbio za ubingwa kinachoamuliwa ni alama. Manake katika mechi ambayo kuna asilimia kadha wa kadha alama kwenda upande wowote, ni mechi kubwa hizi za Simba na Yanga, Simba na Azam, Yanga na Azam. Hizi ndo mechi ambazo unaingia pale, iwe Yanga iwe Simba iwe Azam, mtu unaenda pale hujui nini kitatokea kwenye mchezo, si unanielewa? Tofauti na kwamba eti labda Yanga anahitaji alama tatu kwa Dodoma awe bingwa. Sasa hiyo mechi inakuwa Dodoma anaenda kufungwa tu kivyovyote. Lakini ikitokea sasa mechi kati ya Simba na Yanga alafu wote wanataka alama tatu ndo awe bingwa, mechi inakuwa tough. Nafikiri unaelewa hiyo point. Kwa hivyo nikisema Azam anakuwa jaji wa bingwa, na maanisha kwa sababu msimu 2022 23 Azam waliwanyima Simba, yani sema waliwafunga mechi ya kwanza na mechi ya pili wakatoka sare. Maana yake wamejikusanyia alama 4 kutoka kwa Simba Sports Club. Na zile alama zikawafanya Yanga wao kujikita pale kwa alama 78, Simba mpaka wanamaliza msimu wanamaliza na alama 73. Unaelewa? Nafasi ya pili msimu wa 2022 23. Sasa ile tafsiri ya haraka haraka ni kwamba hata kipindi Yanga wana struggle kutafuta ubingwa ilikuwa akicheza na Azam FC, umeelewa? Azam ilikuwa inamfunga Yanga, umeelewa? Na kuna mechi zingine Yanga ilikuwa anapata sare, unakuta sare ya bila mabao, si unanielewa? Kwa hiyo ile alama zinavyokuwa zinapungua, manake yule mpinzani anakuwa anajikita kilele. Lakini by the way kuna turning point, kwa sababu ikitokea Simba amefungwa na Azam FC, ina maana Yanga anaendelea kukaa juu, si ndivyo? Sasa anavyoendelea kukaa juu, yeye mwenyewe pia inamtengenezea ile confidence ya kusema mimi acha nishinde mechi zangu zote, huyu aanze kunikimbiza. Umeelewa? Wakati Simba sasa anakuwa na kibarua kingine cha kusubiri kwanza huyu atoe sare au afungwe, huku na yeye anashinda mechi zake. Umeona inavyokuwa mbaya? Kwa hiyo ina maana akifungwa na Simba na akifungwa na Azam, kwanza anaanza kumuombea yule mpinzani wake apoteze au atoe sare, alafu na yeye wakati huo huo anamuombea hivyo na yeye aendelee kushinda, ashinde, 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 na dhidi yake tena akikutana naye ashinde. Kwa hiyo ndio maana anasema mwanzoni hawa Azam FC wanakuwa majaji sana wa mbio za ubingwa. Na kingine, hii mechi pia inaenda kuamua mustakabali wa tarehe 8. Ikitokea Simba amefungwa, ina maana naamini namna pekee ya kucapitalize hilo gap ni kumfunga Yanga. Umeelewa? Na at the same time Simba ikishinda, Yanga anaamini namna pekee ya kurudi juu ni kumfunga Simba, na ndio maana zinachukuliwa kama ni mechi fulani ambazo zipo kimkakati na zinaweza zikaamua Mwelekeo wa nani anaweza kuwa bingwa. Sasa wewe ushamalizana na hawa wawili, umemfunga Azam, umemfunga labda na Simba au Simba akamfunga Yanga, alafu unabakiwa na mechi zingine hizi mid table. Sasa hapo ukishindwa kuchukua ubingwa tena inatakiwa upigwe albadiri. Kwa sababu sasa wewe ushamfunga Simba, ushamfunga Azam. Aya, zimebaki hizi mechi zingine unataka utapoteza. Yaani sawa kwenye mpira chochote kinaweza kutokea, lakini ukiweka full focus kwamba hii michezo nataka nivune alama katika michezo yote hii, una uwekezaji mzuri, una timu yenye wachezaji quality, una mazingira mazuri ya maandalizi, una kocha mzuri professional. Sasa unashindwa nini kuchukua alama kwenye hizi timu zingine? Lakini unavocheza na mkubwa mwenzio lazima uwe na heshima na adabu, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea. Lakini hizi mechi zingine hazihitaji albadiri wala kunuti, hizi unafunga tu. Hizi zingine unapokutana na mkubwa mwenzio ndo kuna heshima na taadhima. Yeah.
Dulla, asante sana.
Nashukuru pia kwa kupata nafasi hii. Napenda kusema ukweli, yeah.
Yes. Huyu ni mchambuzi wa kimichezo Heavyweight Dulla, ametoa madini mengi zaidi. Kubwa ni kuelekea mchezo wa Mzizima Dabi, ni wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Azam FC, mechi ambayo inatarajiwa kupigwa siku ya Jumatatu katika uwanja wa KMC Complex. Mnyama Simba atakuwa ndio mwenyeji wa mchezo. Nini hasa kitaenda kutokea? Simba wanazihitaji sana hizi alama tatu, lakini Azam FC pia wanakuambia wanazihitaji alama hizi tatu muhimu katika huo mchezo. Dakika 90 zitaenda kutuamulia nani ataondoka na hizi alama tatu. Naitwa Salome Naftari, nyuma kamera ni Kenny Junior. Asante kwa kuendelea kutufuatilia Mtanange TV. Kubwa, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.